Masharti 12 ya anayefaa kuwafanyia watu matibabu na kuwasomea watu visomo mbalimbali. Na haya masharti yapo katika kitabu hiki As-Sarimul Battar fi tasaddi lisaharati al-ashrar, kitabu cha mwanawachuoni wa Kimisri Dr. Wahid Abdussalam Bali, ukurasa wa 117. Lakini pia masharti haya yapo katika kitabu hiki cha pili, Wiqayatul Insan min aljinni washaitan, kinga ya mwanadamu kutokana na majini na mashaitani, ukurasa wa 69. Sharti la kwanza Muislamu lipokee: anayefanya visomo, anayefanya dua, anayefanya matibabu lazima awe na itikadi sahihi katika nafsi yake, katika moyo wake, itikadi ya wema waliopita, yaani masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa una itikadi za kishirikina ya manyaunyau, visomo vyako na dua zako ni feki. Kwa nini? Moyo wako haujatakasika, moyo wako hauna aqida, moyo wako hauna itikadi sahihi. Sharti la pili la msomaji wa dua na visomo, awe ameshikamana na tauhid na anahakikisha tauhid. Kwa nini? Kwa sababu kama si mtu wa tauhid utakuwa ni mtu wa shirki. Jambo la tatu, awe ana itikadi kwa asilimia zote ya kuwa Qur'an, maneno ya Allah, yakisomwa juu ya mtu mwenye matatizo yana athari kubwa juu ya majini na mashaitani. Sharti la nne, awe ana elimu ya kujua ahwali mbalimbali za majini. Hivi vitoto wanajua hivi? Wamebobea kiasi hicho. Vitabu vingapi wamesoma vya wanawachuoni vya ruqya ya kisheria vinavyodadavua na kuchambua namna ya majini walivyo, hali zao, mambo yao, vituko vyao, njia zao na mbinu zao. Sifa ya tano ya mwenye kufaa kuwafanyia watu visomo na dua mbalimbali, awe mjuzi wa njia mbalimbali ya mashaitani, awe mjuzi wa milango mbalimbali ambayo mashaitani wanapenda kumwingilia mwanadamu, awe mjuzi wa mbinu zote za mashaitani, khadana khiana zao kwa ujumla. Ama sifa ya sita, anayewasomea watu visomo, anayewasomea watu dua, anayewafanyia watu tiba, awe ameoa, asiwe bachela. Kwa nini? Kwa sababu asilimia zaidi ya 80 ya wenye matatizo haya ni akina mama na akina dada. Vipi basi watibie wanawake peke yao ukachanganyika nao, na wakati mwingine wakaanguka, na wakati mwingine unawashika? Vipi utaweza kupona na fitna hiyo ya wanawake? Ama sifa ya saba, awe ni mwenye kujiepusha na madhambi na haramu mbalimbali. Haiwezekani ukajinadi wewe ni mtu wa matibabu ya kisheria, mtu wa ruqya ya kisheria, mtu wa dua na visomo, hujiepushi na haramu, hujiweki mbali na makatazo ya Allah. Hata swala tano wengine hawaswali, eti wanawaombea watu dua. Dua hizo vipi zitafanikiwa ikiwa we mwenyewe huna mahusiano mazuri na Mola wako? Swala tano hauswali, una mazagazaga mengi, una makando kando mengi, nafsi yako inashuhudia. Umeamua kujitoa kuwasaidia watu, jitahidi uepuke madhambi makubwa, jitahidi umche Mola wako kadri ya uwezo wako. Ama sifa ya nane, awe mwenye kupenda taa mbalimbali na ibada mbalimbali. Wema waliopita wakiamua kujiingiza katika ulimwengu huu wa kusaidia watu, kuwafanyia ruqya ya kisheria, matibabu ya kisheria, walikuwa wanajiweka karibu na Mola wao na kuzidisha taa mbalimbali na ibada mbalimbali. Wanamka qiyamul layl.
Niliwahi kusoma mwanawachuoni mmoja mkubwa kitabu chake, anasema alitibia kwa miaka zaidi ya 30 kwa ruqya ya kisheria, kwa maneno ya Allah, Qur'ani tukufu na dua zilizothibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Hajapatapo kumsomea mtu dua mpaka aswali rakaa mbili amtake Mola wake msaada. Allah nisaidie, msaidie mja wako, mtibie kupitia hichi nachokifanya. Awe mwenye kushikamana na dhikri ya Allah na utajo wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an katika suratul Baqara, fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun, nitajeni nami nitawataja, nikumbukeni nami nitawakumbuka, nishukuruni wala msinikufuru. Dhikri ni ibada nzito sana. Awe mtu mwenye kushikamana na dhikri ya Allah muda wa kuwa umeamua kuingia vita ya kusaidia waja wa Allah, kwa sababu wengine wana mashaitani na mashaitani wana vituko, hawatokuacha, na wengine wana sihri, wana uchawi. Wachawi wakishagundua wewe unawasaidia hawatokuacha. Sifa ya 10, anayewafanyia watu ruqya ya kisheria lazima aitakase nia yake kwa ajili ya Mola wake, kwani visomo ni ibada na dua ni ibada, na ibada miongoni mwa masharti ya kusihi kwake al-ikhlasu lillahi ta'ala, kuitakasa nia yako kwa ajili ya Allah. Yani unapowasomea watu nia yako iwe kutafuta radhi za Mola wako, nia yako iwe kufanya kwa ajili ya Mola wako, nia yako iwe kutafuta malipo kutoka kwa Mola wako, nia yako iwe kumfurahisha Mola wako katika kuwasaidia waja wa Allah, na wala nia yako isiwe upigaji, ujanja ujanja na usanii. Sifa ya 11, awe mwenye kujikinga kwa kinga za Bwana Mtume Muhammad, awe mwenye kushikamana na dua zote na adhkari zote za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambazo ni za kinga. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa ametangaza vita na hawa viumbe wa Allah jalla fi ula. Sifa ya 12 na ya mwisho, alla yaqraa ala imra'atin illa ma'aha mahrim, anayefaa kuwafanyia watu visomo asimsomee mwanamke yoyote peke yake bila ya mahrim wake, mume wake, kaka yake, mtoto wake wa kiume, ammi yake, mjomba wake, baba yake, mahrim yoyote katika maharimu zake. Leo asilimia zaidi ya 99.9 wanaokwenda kufanyiwa hivyo vinavyoitwa visomo ni kina mama, na wako peke yao.